Naam, nataka nikuje kwa Jacob Mosenda. Ulisema kwa shirika hilo kwa kweli inaelimisha watu kuhusiana na masuala ya mabadiliko ya tabia nchi.
Naam.
Je, unahisi elimu na uhamasishaji wa watu kuhusu mabadiliko ya tabia nchi, je, unahisi kuna njia bora za kuwaelimisha watu kuhusiana na suala hili la hali ya anga?
Na Mkali, asante. Kuhusiana na swala hilo la elimu ya kuhusiana na ubadilifu wa tabia nchi au hali ya hewa.
Naam.
Elimu ambayo labda inafaa kupatiwa yule mwananchi wa kawaida au tunasema kwa lugha nyingine ni jamii zilizotengwa hasa ndio ambao wanaathirika zaidi na masuala ya ubadilifu wa tabia nchi au hali ya hewa. Na kwa hivyo basi Climate Clock tunakuja na mbinu za kufikia yule mwananchi wa chini, yule grassroots levels ambao labda kwa njia moja au nyingine hawapati ile elimu au ile stahiki ambayo inafaa kuwaelimisha kwamba hivi ndivyo unafaa kuchukulia swala la mazingira, unafaa kufanya hivi ili tukumbane na swala hili la mazingira.
Naam.
Tumekuwa tukipanda tu miti, lakini swala la kupanda miti limekuwa likipigia upato kutoka mataifa ya nje nchini Kenya. Umoja wa Mataifa wa masuala ya mazingira UNEP ipo nchini Kenya.
Mazingira. Naam.
Na pia ilipatia Kenya swala au task ya kuwa na asilimia 10 ya forest cover nchini Kenya. Je, yule mwananchi wa chini grassroots levels ana huo ujumbe, ana zile njia au njia mrua ambazo zitamsaidia kupanda ile miti na ataipanda vipi na hiyo miti ni aina gani ambayo anafaa kuipanda?